Wapendwa watu wa Mungu, tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho maana yake tunataka tumuone Mungu na nguvu zake. Tunataka, tumechoka kuona juhudi zetu. Tunataka tunapoweka juhudi zetu tuuone mkono wa Mungu pasipo shaka yoyote kwamba huyu ni Mungu. Amina. Amen. Tunataka tuone tena viwete wakitembea. Nimewambia watoto jana, nendeni mkawaambie kule mtaani wasiotembea viwete, vipofu, waje Jumamosi wapone. Kwa sababu yupo Mungu ambaye, yani ingekuwa ni sisi kweli, lakini yupo Mungu anayefanya vitu hivi mpaka leo. Kwa sababu humu ndani humu unavyoniona kuna Yesu yuko ndani humu. Ninaponyoosha mkono hivi, Yesu ananyoosha mkono wake kama alivyofanya pale Yerusalemu miaka 2000 iliyopita, anafanya hivyo mpaka leo. Kama alivyomtumia Petro na Yohana na wakina Paulo, anatumia watu wake mpaka leo. Sasa mambo haya ni mambo ya muhimu, lakini ni mambo ya kiwango kingine. Amina. Haleluya. Haleluya. Mambo haya ni mambo ya kiwango kingine. Sasa lazima tukubali tujiingize kwenye kiwango cha Mungu, kiwango cha Roho Mtakatifu, ili yale mambo ya kitoto yasitajwe tena kwetu. Mambo ya uongo, mambo ya uzinzi, mambo ya usengenyaji, haya mambo yasitajwe tena kwetu. Haiwezi kutajwa mambo hayo halafu tukamuona Roho Mtakatifu akitutumia, maana atakuwa anagonga muhuri katika madhaifu yetu. Kwa hiyo sisi wenyewe tusimame, tuvunje, na kuna mambo ya muhimu ya kufanya. Hatuwezi kuzungumza kila Jumapili kila kitu, lakini leo nataka kuzungumza, Roho Mtakatifu amenisukuma nizungumze kuhusu kitu inaitwa shauku. Na niamini nilipokwisha kuzungumzwa na Mungu kuhusu shauku, nimemwomba Mungu na kuutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kujua exactly anataka kusema nini. Mpaka jana saa 9 usiku ndio nimeamua nipumzike kidogo. Na Bwana alikuwa hajazungumza na mimi chochote ambacho ningeweza kuelewa na kuandika. Lakini najua anataka tuzungumze kuhusu shauku. Haleluya. Kwa asubuhi asubuhi nilipoamka akaniambia Daudi alikuwa na shauku. Passion. Passion. A burning love. Burning love. Upendo unaowaka. Yaani hauwezi kutulia. Unawaka ndani ya mtu. Ndio tafsiri fupi au definition fupi ya passion. Kitu kinakuendesha, yani huwezi kutulia. Kuna kitu fulani ndani hakijatulia, kinawaka hivi. Unampenda mtu mpaka unachanganyikiwa kufanya kazi fulani, kupata utulivu wa akili unakosekana. Unakuta mawazo yote yote yanakuwa huko. Sasa Kristo alipokuwa anatoka mbinguni kuja duniani kutuokoa, kilichomsukuma ilikuwa ni nguvu ya upendo na kuona matokeo ya kile alichotumwa na Baba kufanya. Alikuwa anajua nitapita, nitaumia, lakini nikisha toka msalabani nimeshinda. Nikishamaliza imekwisha. Ndio maana siku ile alisema imekwisha, kwa maana ya kwamba sasa mambo ni mengine, ya zamani yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa mwanadamu anaweza tena kufikiria uhuru, kwa sababu mwanadamu alijiuza kwa Ibilisi na Ibilisi alitufunga. Hata ukifa ukiwa bado katika, ukiwa umefanya vizuri, ulikuwa bado unakwenda chini kwenye vifungo, kwa sababu tulikuwa tumemkosea Mungu na Mungu akawa ametuadhibu. Kristo alipokufa akatengeneza ukombozi, masamaha ya dhambi. Sasa dhambi hazifunikwi tena kwa damu ya mafahali, zinafutwa, zinaondoshwa kwa ajili ya damu ya mwana-kondoo asiye na mawaa anayeitwa Yesu. Kama wewe ukielewa kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza nasi asubuhi ya leo, na ukajiweka wewe na Mungu hapa, na ukaruhusu Roho Mtakatifu akaweka kile kitu hicho kinachowaka kwa ajili ya Mungu, maisha yako yote yatabadilika. Nataka nikwambie kitu kwamba ukisoma habari za Daudi, au mtu yoyote katika Biblia, mafanikio yao yalitokana na Mungu aliyekuwa nao. Musa alikuwa Musa tu, lakini Musa aliyekuwa na Jehova katika maisha yake alikuwa habari nyingine. Nimeshasema hapa si mara moja si mara mbili kwamba Mungu anao mpango. Unajua sisi tunabagua vitu, unasema hiki cha kiroho, hiki cha kimwili. Ni sawa katika maana ya kueleza, lakini kwa kweli kwa mtu wa Mungu hakuna cha kiroho na cha kimwili. Yaani Mungu anapokupa kazi amekuweka pale benki, wewe ni mtumishi wake kamili, na bado anaweza akafanya pale benki vitu ambavyo sio vya kawaida kama ambavyo anaweza akafanya madhabahuni pale kanisani. Unaweza kukuta kuna loss tu imetokea, watu wanajaribu kupiga vichwa hawaelewi. Mtu wa Mungu mmoja inawezekana akawa hata hana cheo, ni mdogo, yuko pembeni anamwambia Bwana, Bwana tusaidie, maana hili litatukumba wote mpaka mimi. Sema kumbuka mambo ya kina Danieli. Mfalme akasema wasiposema wote watauawa. Unajua wale wenye hekima walikimbilia nyumbani kwa Daniel. Daniel kwa hana habari. Wakaenda kama Daniel, imeshatangazwa hata wewe umo. Kwa sababu hakuna mtu wa kueleza mfalme aliota nini. Daniel akimbia kwa mfalme akamwambia, mfalme, naomba siku tatu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu anayeweza kukupa tafsiri ya ndoto yako. Baada ya siku tatu akaenda akasema, mfalme, Mungu amempatia tafsiri ya ndoto yake. Akamweleza ndoto, akamweleza na tafsiri. Sasa huwezi ukawa wewe ni watu wawili tofauti, wewe ni mtu mmoja. Kwa ofisini kwako ni shughuli ya kiroho, kanisani ni shughuli ya kiroho. Na unapotumika kama Biblia inavyosema kwamba tumika kama vile kwa Kristo with passion, kama ni katika kuhudumia watu, kama ni daktari katika kutibu kwako, kama ni mtu unafanya clearing and forwarding na unataka kutoa mizigo ya watu peleke sehemu nyingine, kama wewe ni mfanya biashara unawasave watu kwa viwango vingine, kwa sababu viwango vyako vya uaminifu viko juu, viwango vyako vya kuamini viko juu, viwango vyako vya kutenda katika mambo yote viko juu sana kuliko viwango vya kawaida vya dunia hii. Utakuwa kama Yusufu ambaye alikuwa mtumwa na bado akawa bwana wa vitu vyote. Alikuwa gerezani akawa bosi wa watu wote, mpaka mwisho ikabidi apewe kiti ili awe bosi juu ya Misri yote. Mifano hii tunayo mingi, lakini kuweza kufanya inahitaji SHAUKU. Na Biblia inazungumza kitu kuhusu Mfalme Daudi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 inasema sehemu ile ya kwanza, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana. Sasa huyu mtu aliyekuwa anaandika hapa, Dr. Luka, alikuwa ananukuu speech ya Paulo ya mitume wale. Alikuwa hana nia ya kueleza habari za Daudi na Daudi kwamba alimaliza shauri la Bwana. Yaani hicho kilikuwa ni kibwagizo tu. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kwa vyovyote vile iliposemwa mfalme wa milele sio Daudi, ni mwana wa Daudi ambaye ni Yesu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kueleza habari za Bwana Yesu. Lakini anamtambua Daudi kwamba aliishi kwa ajili ya kusudi la Bwana. Mimi nawafahamu wengi wenu hapa kwa sababu nazungumza na nyinyi, najua historia zenu, najua vitu mnavyofanya, wakati mwingine najua maumivu yenu kwa sababu naombea. Lakini nataka uniamini, Mungu amenipa kanisa la watu wa ajabu sana. Sio tu kwa sababu wengi mmekwenda shule sana, lakini wote, hata kama shule haijaenda sana, wote ni watu wa ajabu sana. Mna ujasiri fulani ambao unapatikana kwa Roho Mtakatifu peke yake. Na kwa hiyo naamini shetani analiogopa kanisa hilo, kwa sababu siku tutakapofumukana kama walivyofumuliwa pale Yerusalemu, Lakini kuna vitu vya msingi vya kuelewa, kwa sababu unaweza kuwa na magiants ambao hawajafungwa hata mikono, lakini wamekaa tu chini kama vile hawaoni kinachoendelea. Daudi alijua yeye alikuwa ni mtu wa shauri la Bwana. Hebu sema, mimi ni mtu wa shauri la Bwana kwa ajili ya kizazi changu. Mimi ni mtu wa shauri la Bwana kwa ajili ya kizazi changu. Wewe ni game changer. Wewe ni mtu utakayebadilika. Wewe huna haja ya kulalamika. Wewe ndiyo mtu wa mabadiliko, kwa sababu Mungu amekuinua katika kizazi hiki ili ulitumikie shauri lake, na shauri la Mungu ni juu ya mashauri yote, na Mungu mwenyewe anasimamia kuona kwamba shauri lake linatimia. Lakini ni nini kilichofanya Daudi akawa mtu wa shauri la Bwana? Ukisoma sura ya 15 ya kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 15. Haya, huna kisingizio, hata mimi ninafungua sijaweka makaratasi. Anasema hivi, twende mstari mlango wa 16, labda nisome huko moja kwa moja. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Wakati huo Daudi alikuwa na miaka 17, 16 hivi, 17. Wakati huo Daudi alikuwa anachunga vikondoo vichache vya familia porini. Alikuwa sio mmoja wa watu walioonekana wanaweza wakawa watu wa maana katika familia. Sina haja ya kurudia hiyo historia, maana naipenda sana mambo ya Daudi. Lakini Daudi toka akiwa mdogo alimjua Mungu. Katika upweke wake, katika kuhangaika kwake alimjua Mungu. Katika kuimba kwake akiwa porini na vikondoo vyake alimjua Mungu. Na kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hata ujasiri wake alivyokamata sijui simba sijui dubu, ni kwa sababu alikuwa amemhakikisha Mungu kwamba yuko pamoja naye. Na jambo kubwa watu wengi labda hawaelewi kuhusu Daudi, ilikuwa sio uwezo wake wa kivita wala uwezo wake wa kutawala. Daudi jambo kubwa alilokuwa nalo, Mungu mwenyewe anasema nimejipatia mtu ambaye ataupendeza moyo wangu, kwa sababu kila nitakachomwambia atafanya. Ndio ushuhuda wa Mungu kwa Daudi. Na Daudi anasema katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, Daudi anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Haleluya. Daudi alikuwa anaimba, kama unataka background ya hiyo Zaburi, alikuwa Daudi amefukuzwa mbali na watu wake, na Daudi akawa anatamani kurudi Yerusalemu ili aende hekaluni kwa Bwana, ili akafanye ibada katika mji wa Bwana. Lakini sasa anawindwa roho yake, kwa hiyo amekimbia. Sasa analalamika, na anacholalamikia sio kwa sababu niko mbali na familia, analalamika kwa sababu nafsi yake imetamani mno kuwa katika uwepo wa Bwana. Nafsi yake imeona shauku kama ayala. Ayala ni deer kwa kizungu, na ayala nilikuwa nasoma wakati fulani, napenda vitu fulani. Wako ayala aina kama 50 hivi tofauti tofauti, lakini kuna sifa fulani zinazowaunganisha. Kwanza, ayala ni mnyama ambaye ana mbio sana, na ingawa wanapenda kukaa katika maeneo ya nyika nyika, lakini kuna wengine wanakaa kwenye miamba na kama hivi. Na mara nyingi sana ukipita sehemu zile wanazokuwa, wanakuwa na sehemu za jua. Kama ukipita Serengeti kwa mfano, utakuta wale swala swala, wale swala ayala, ni jamii hiyo. Utakuta wako sehemu ambazo ni kavu kavu, na mara chache sana Utawakuta kwenye sehemu zenye mabwawa ya maji au kwenye sehemu zenye mito. Kwa nini? Tuko darasani. Tuko darasani. Kwa nini mnafikiri mara chache sana utawakuta kwa sehemu zile zenye maji maji sana? Au wakienda wanakwenda kwa ujanja tunakimbia? Kwa sababu mara nyingi sana wanyama wakali wanavizia kule kwenye sehemu za maji. Kwa maana yake ayala na saizi yake ndogo inabidi akae mahali avizie. Na kwa hiyo huo wanakaa wakati mwingine wanakuwa na kiu kali. Na kwa hiyo neno linalotumika kwa kizungu panteth, maana yake ni mtu kama anayehema hivi, kama mtu aliyekimbia halafu umesimama sasa. Yaani wanafika mahali wanahemea juu kwa ajili ya kiu. Kwa mtu namna hiyo anavyotamani, ndio Daudi anatoa mfano. Daudi alikuwa mtu pori, anajua hadithi za wanyama. Anasema kama ayala ambavyo anayatamani maji ya mto, ndio roho yangu inavyokuonea SHAUKU, e Mungu wangu. Yaani najiuliza, sijui wewe na mimi tuko wapi? We are too busy with our things. Tuko busy mno na mambo yetu wenyewe, na hatuna muda wa kutulia kuwa na Bwana na kumuonea SHAUKU na kumuuliza Bwana, makusudi yako kwa maisha yangu ni nini, ili uweze kuyatumikia katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Daudi akasema anakuwa kama ayala, jinsi ambavyo anaonea SHAUKU maji mengi, yani maji ya mto, maji ya kujimwaga. Unaweza ukanywa, unaweza hata ukapita kama vile ukaoga kidogo. Ndio Mungu wetu alivyo, tunamuonea hamu namna gani? Sasa SHAUKU hupelekea upendo, kama tulivyoona kwa Daudi. SHAUKU kwa sababu ni kama nilivyosema, ni burning love, ni upendo wa moto. Mezidi kidogo, upendo ule unakuwa SHAUKU. SHAUKU ni upendo, na upendo huu unakupeleka karibu na Mungu. Unapokwenda karibu na Mungu, kuna mambo natural tu yanatokea. Unapokuwa na muda wa kukaa na kuwa karibu na Mungu, upendo ule unajenga trust, imani ambayo ni tumaini. Yaani unakaa unamwamini Mungu kwamba katika situation ninayopitia anaweza. Hali ambazo wakati mwingine tunapitia ambazo hazina majibu zinashusha moyo sana. Kama ni ofisini na huna mtu wa kumwambia, unaomba tu mwenyewe, unafika mahali unasema Bwana sijui, labda ni mapenzi ya Mungu. Kama unatafuta kazi hujapata hata ofisi yenyewe na umeshakaa umepiga hapa miaka 5, unasema labda Bwana ananiita kwenye huduma, mimi mwenyewe mbishi. Kama unaumwa na unaona shida yako haiondoki, unafika mahali kama ni shida fulani, ni jambo fulani katika mahusiano, kuna mvutano, kuna kitu ambacho kinakuumiza, lakini kama vile huna mlango wa kutokea, kinaumiza, kinashusha moyo. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, hakuna jambo lolote lililogumu Mungu asiloliweza. Hakuna kitu chochote ambacho Bwana hawezi kutengeneza mlango wa kutokea. Inawezekana una shida na shida yako inataka hela na pesa huna. Tena wakati mwingine pesa zako umekwenda ukamwambia bwana benki, naomba nitunzie. Kesho ukasikia pale kwenye ile duka alilokuwa anakutunzia pamebomolewa. Hata kama ni mwema kuambia bwana nitakurudishia polepole, lakini unajua hawezi kurudishia leo, na wewe shida imefika. Nataka kutia moyo, yupo Mungu ambaye hategemei mahesabu yetu. Haleluya. Hategemei mahesabu yetu kabisa, anajitegemea mwenyewe. Unaweza ukatulia, na ukiwa karibu naye una mahali pa kubwaga mizigo yako na kumwambia, alafu yeye atatengeneza milango ambayo hujawahi kukaa na kuiwaza. Jipe moyo asubuhi ya leo, lakini kuna haja ya kuwa karibu naye, na SHAUKU yetu kwa Mungu inatusogeza karibu naye, na vile vile upendo wetu unachanua na tumaini letu linarejeshwa. Pia kama ukiangalia na kwenye habari hii ya kumtegemea, unaona Daudi anavyosema katika Zaburi ya 23.
Kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ana declare. Sio kwa sababu alikuwa navyo vingi, maana mara nyingi tukizungumza Daudi tunaona kama vile mfalme. Kwa hiyo tunafikiria kwamba sasa ni mfalme. Alikuwa mfalme, lakini wakati anazungumza Zaburi hizi alikuwa mkimbizi kwa Wafilisti huko. Na bado akatumaini, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nukta. Akaamini. Na kwa sababu ya SHAUKU aliyokuwa nayo na ukaribu na Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza naye kwamba usiogope. Usiogope. Katika habari ya tumaini kuna habari ya ujasiri. Kuna mambo mengine ni magumu, yanahitaji ujasiri wa ziada. Lakini mtu anapokuwa karibu na Mungu, anapokuwa na SHAUKU, anakuwa karibu na Mungu, anapata na roho ya ujasiri. Daudi asubuhi nilikuwa na mfano mzuri kwa sababu nilikuwa na katoto kadogo. Hebu njoo hapa binti yangu. Njoo hapa. Wewe mrefu mrefu, bahati mbaya sio kama kale ka asubuhi kalikuwa hivi. Ni binti yangu, ni binti wa mpendwa wetu, nimemwona amekaa pale. Alafu bwana tumepinga urafiki bwana. Kabisa kabisa kabisa. Unaendelea vizuri? Hai, vizuri, tunamshukuru Mungu. Sasa mimi nikiwekwa sasa hivi nipigane ngumi na huyu binti, mnajua wote kwamba tunategemea nani atashindwa. Ingawaje siku hizi wanaanzaga mapema. Wanaanzaga push up mapema. Kamjukuu kangu kale kalikuwa bado kako hivi, kakao tayari kameshapata yellow belt, kwa wale wanaojua maana yake ni nini. Sasa Daudi anakwenda kambini kwa kaka zake. Anafika pale, kaenda tu yani kwa kweli kutembelea. Na walikuwa wanajua wako kwenye uwanja wa mapambano, lakini alikuwa hajui kwamba vita imepamba moto. Akamwambia na babake, nenda kawapelekea kidogo maandazi na pesa pesa kidogo za matumizi, uangalie hali yao. Kwenda anaingia hivi, balaa, akakutana na kaka yake. Nadhani alikuwa ni Eliabu. Akamwambia, bwana mdogo, nakujua mkorofi sana wewe. Umekuja kuchungulia ili uone vita huko. Hebu toka, umeachia nani vile vikondoo? Toka hapa. Akamwambia, kaka, mimi nimekosa nini? Sasa hakungoja hata apewe jibu, kwa sababu alikuwa anaona watu wanakimbia, alafu kuna jamaa mmoja kule refu kubwa, akauliza vipi? Akamwambia, wewe mtoto, huoni kule? Goliati amesimama hivi, wazee, watu wazima, wazoefu wa vita, wanakimbia. Biblia ndio inavyosema. Daudi akauliza, hivi atakayelipiga hili jamaa na kuliua atapewa nini? Alisikia minong'ono akataka kuhakikisha, akamwambia, bwana, atapewa binti mfalme na familia yake itakuwa ni familia ambayo inajulikana katika nchi nzima, yake watawekwa vizuri. Akasema mimi naweza nikaenda, huyu hawezi kunibabaisha mimi huyu. Sasa angalia msingi wa confidence yake. Anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa, maana yake huyu Mfilisti mwenye dhambi, katika maana ya tafsiri ya kiroho, kwa sababu Ibrahim alitahiriwa ili aondoke, kama vile ni njia fulani ya utakaso kupitia kwa damu, na ikafanya agano lile la ahadi kwamba atakuwa baraka kwa dunia nzima. Na kwa hiyo Mfilisti hahusiki na agano la Bwana. Lakini pia anasema maneno ya matukano, hatutukani sana, tukana Mungu. Hawezi kusimama huyu. Maana yake sio mimi, lakini yupo Mungu ninayemjua ambaye huyo sio kitu kwake. Huwezi kupata hiyo confidence mpendwa, kaa kwenye wokovu miaka 50. Huwezi ukapata hiyo confidence hiyo. Ndio kakae binti yangu. Huwezi kupata ujasiri huo kama humjui Mungu unayemwamini. Kwa ukijiona unakuwa na hofu, panya wanapolia, mbwa wanapolia, paka wanapolia, sorry sio panya, wanapolia paka nje, ujue bado kuna shida. Sikulaumu, lakini jipime tu, yani ujue kwamba bado nina shida. Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko huko nje ya nyumba, lakini bado unatetemeka, usingizi unapaa, ujue bado nina shida. Ukiona hata kama imekuja vita ya kweli kama ya Goliati, halafu unatetemeka, ujue vile vile bado kuna shida. Hapo inawezekana kwa ujasiri tuupatao kutoka kwa Bwana, kwa kuwa karibu naye, na kinachotupeleka karibu na yeye ni SHAUKU yetu tuliyo nayo katika Mungu. Watu Watu wengi wa Mungu wamefika mahali wakakata tamaa, wakafikiri hata Ukristo sio fashionable, haupo kwenye fashion, umepitwa na dini au kanisa likawa irrelevant, likawa halina maana, halihusiani na maisha yangu. Yaani ninapokaa hapa haliniambii kitu kitakachonisaidia kesho. Hadithi zile zile za kizee, alizungumza hivi mwaka jana mchungaji Seng'enge, leo anazungumza mambo haya. Wapendwa, nawaletea neno la leo mchana. Haleluya! Kwamba yupo Mungu ambaye kama tuna SHAUKU naye atasimama nasi na hakuna Goliati anaweza kusimama mbele yetu. Sio COVID, sio mtu, sio shirika, sio jambo lolote, maana yeye ni Mungu peke yake, wala hashirikishi uungu wake na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi, kama ninavyopenda kusema, hakumwangalia Goliati kama mkubwa sana kiasi cha kujihami. Alimwangalia kama mkubwa sana kiasi ambacho hawezi kumkosa. Unajua, ukipewa ukuta huo wote kwamba ndio target, wewe umeshika jiwe hapa, kwa hiyo unaweza kama miss target. Sijui mnanielewa ninachozungumza eh? Upewe lijiwe hapo mbio bwana, sasa lenga ukuta huo wa nyuma na ole wako ukose. Unaweza ukaukosa ukuta huo. Ndio Daudi alivyoona, aliona ni yule jamaa hata nikifumba macho hivi nikitupa jiwe nitampiga tu. Yaani ni mkubwa mno, siwezi kummiss. Huwezi kuwa na maono ya namna hiyo kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi hayuko karibu naye. SHAUKU kwa Bwana. Pia Daudi SHAUKU yake kwa Mungu ilimsaidia kutembea katika utakatifu. Wakati mwingine tunapotembea katika njia hii, kuna mambo mengi ambayo yanatukwaza, mengine yanatuumiza. Jana nikapigiwa simu na mpendwa mmoja, kijana wangu mzuri sana, usiku kama saa 6 hivi, na nikuta bado niko on. Ananiambia, mchungaji, nina mambo nataka kuzungumza na wewe, najisikia kutubu. As a matter of fact, hakuwa na jambo lolote lile, alikuwa ameudhiwa, kwa hiyo amechukia. Yaani hataki abaki na hasira yake na kuchukia kwake, maana inawezekana Yesu akarudi kabla ya asubuhi. I like such people kabisa, yani najisikia vizuri ninapoona watu kama hao. Kuna wengine anakaa na dhambi, kamtukana mtu, kamsengenya mtu, moyo umeisha kufa, hana SHAUKU na Mungu, wala hajui kwamba Mungu yuko karibu naye. Tunataka moto wa uamsho. Utatokea wapi? Utatokea wapi? Wengine they are so special. Yaani hata anavyozungumza hujakutana nao eh? Oh, mpendo, Bwana asifiwe sana. Sasa wako special, hiyo sio mbaya, si sauti tu wapendwa. Sikupe shida. Lakini hawezi kumwambia mtu mwingine ofisini kwamba mpendwa, umepanda basi linalokwenda jehanamu. Lakini yupo Yesu ambaye sasa hivi ukimpa maisha yako anakupa tiketi ya mbinguni, kwa sababu anaona watanionaje. Huu nao ni udhaifu. Lakini mtu anayejua kwamba amesimamia wapi, mtu anayejua kwamba dunia inakwenda wapi, mtu anayejua kwamba niko pamoja na Bwana, anachunga mavazi yake kwa sababu yuko pamoja na Mungu na SHAUKU yake ni kwa Bwana. Samueli wa pili mlango wa 13 kuna moja, Daudi anaanguka. Kwa anasema kuna wasomi wengine wanajaribu kuangalia ile habari, wanajaribu kusuggest, lakini wanatoa kwenye hadithi za Kiyahudi. Maana Wayahudi haya mambo yote tunayosoma kwenye Biblia ya zamani wana maelezo yao wanayotoa na kuelewa, yani ile story wana expand. Kwa hiyo inadaiwa kwamba Daudi alikuwa na utaratibu wa kwenda na kutembea kwenye dari lake kila jioni, kwa sababu anatafakari, anakwenda kumtafakari Bwana. Na shetani asivyo na adabu akavizia hapo hapo anapoenda kutafakari Bwana. Huyu mama anajua kabisa kwamba hapa akisimama Yerusalemu, kataa kangu kama kanawaka, na mimi nakuja kuogea huku uwani, ataniona tu, alafu tuone ujasiri wake. Hayo nimeyasema mia kwenye bracket, hayakuandikwa kwenye Biblia, lakini yaliyoandikwa ni kwamba aliona akamtazama, na alipomtazama akamtamani. Akaagiza vijana, ile nyumba ya saba kutoka huko, sasa ni kwa mtumishi wako fulani yuko front. Sema familia yake haijambo, wewe haijambo. Watu wakubwa walivyo na siasa. Sawa. Nilikuwa nimepata taarifa kwamba huyu mama alikuwa na shida shida fulani, sijui watoto, nasikia ada na nini. Hebu nendeni mkamlete nimuulize vizuri. Wewe wanakwenda unatoa mfalme, na yeye akaenda kule. Kufika kule sasa walichokwenda kuelezana ndani sijui nini, lakini baadaye yule mama akaonekana ni mjamzito. Kwa hiyo na guess kwamba ilikuwa sio maulizo ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni mimba ya kibinadamu, haikutokana na jambo lingine. Na naelewa ilivyokuwa. Sasa akaja mtumishi wa Mungu kuzungumza naye. Unajua watu wengi wanafanya dhambi leo. Hata Roho Mtakatifu akifunuliwa, ukimuita ukimwambia we, Mungu anakuonya juu ya jambo fulani, anakuambia mchungaji, hapana, unajua maneno ya watu na hivi. Sawa, kama ni maneno ya watu, jina la Bwana libarikiwe. Daudi akapomoka kwa sababu Daudi hakutaka kugombana na Mungu. Shauku yake ilikuwa ni kwa Mungu. Alikuwa anataka kufanya ampendeze Mungu. Amekosea kweli, amekosea sawa, lakini ukishakosea tubu haraka, na isiwe ndio tabia yako hiyo kwamba nitakosea afu nitatubu haraka haraka. Mungu apokee toba za namna hiyo. Tubu, usitembee katika dhambi zozote tu zile, kama ni wizi, kama ni uongo, kama ni jambo lolote. Unajua Biblia inawaita watu wasiotoa mafungu ya kumi wezi, si ndio eh? Lakini mchungaji wakati mwingine tunaonaga sijui vibaya, usije ukajisikia vibaya. Sasa ukiwa mwizi mwizi tu, hata kama mchungaji wako asipokuambia kumezea mezea, eti toa fungu la kumi kamili please. Yaani semi please kwa maana ya tafadhali. Mimi natoa. Look at me. Mimi natoa. Kwa nini? Kwa sababu ni amri ya Bwana ya milele. Ndio Mungu njia aliyochagua kusupport ministry yake. Kwa fanya hivyo popote pale ulipo. Sababu inawezekana wengine sio wa kanisa hili. Tusichanganye mambo. Tusiweke siasa kwenye imani. Mungu ni Mungu, hashei uungu wake na mwanadamu, anaweza kutafsiri Biblia yake vizuri zaidi. Wewe chukua tahadhari. Haleluya. Na kinachoweza kufanya ufanye hivi ni passion. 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 Hey. Jambo lingine ni utoaji. Daudi katika waraka wa kwanza wa, I mean, barua, I mean, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 28 au tusome mlango wa 29. Kisha mfalme Daudi akawaambia, mstari wa 29, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29. Kisha Daudi mfalme Daudi akamwambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mororo. Nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa Mungu, kwa Bwana Mungu. Basi kwa uweza wangu wote. Mstari wa pili. Huyu ni Daudi, hakuwa malaika. Ni Daudi mwanadamu kama mimi. Anasema basi kwa uweza wangu wote nimewekea akiba nyumba ya Mungu wangu dhahabu na vitu vya thamani vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamo na vya kujazia, vitu vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Yaani tukifika mbinguni, wapendwa, miaka ile 7 ya kupokea taji, tutasimama foleni, hapa Danieli, hapa Daudi, hapa mchungaji Seng'enge, hapa amesimama mzee Kalolo. Hebu niangalizie sasa Mchungaji Seng'enge uko pale, wewe utaomba tu kwamba uende kwenye foleni nyingine, kwamba samahani, naomba mimi nikae foleni ya nyuma huko. Umeshaokoka, umefika mbinguni, lakini ulikuwa useless, hukuwa unafanya kitu chochote, hukuwa na SHAUKU yoyote. Wapendwa, hatukuokoka ili tukae kwenye dini. Dini tulizikimbia, wengine tulifukuzwa. Tumeokoka ili tumtumikie Mungu, na muda wetu ni mfupi. Tufanye kazi ya Mungu, tumtumikie kwa SHAUKU isiyo na maelezo, ili Bwana asimame pamoja nasi, ili tuone mkono wa Bwana katika kizazi chetu na tuone matokeo kwa kazi tunayofanya. Sisi ni vijana wa leo, we are not useless. Tumekataa Mungu, sisi sio useless, we are useful. Tutaweka nguvu yetu. Daudi alikuwa ameokoka akiwa kijana mdogo, sasa amekuwa mzee. Listen to what he's saying. Na huyu alikuwa ameambiwa na Mungu usijenge nyumba, make alishikishwa adabu. Alisema nitajenga nyumba, akamwambia Daudi, ngo baba, mimi hana ili sanduku la agano lipate mahali pa kupumzika. Akaambiwa sio wewe, ila kwa sababu wewe una kibali kwangu, mtoto wako atanijengea nyumba. Haleluya, haleluya. Daudi anasema kwa kuwa Suleiman mwanangu bado ni mdogo, hajaweka akiba ya kutosha, mimi nimesave maisha yangu yote kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Na kwa hiyo nimetoa dhahabu kwa vyombo vya dhahabu nini, ameweka akiba yake kwa ajili ya nyumba ya Bwana, sadaka yake kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Na anasema katika mazungumzo yake, sijui kama alikuwa amepanga, mimi naona kama vile alikuwa hajapanga, lakini sasa katika kueleza Roho Mtakatifu ameshuka, SHAUKU yake ile yatoka utoto imepanda. Anasema na mimi mwenyewe nimejiwekea akiba yangu ya uzeeni, nina dhahabu, nina fedha, akiba yangu yote natoa nayo kwa sababu nimeionea SHAUKU mno nyumba ya Mungu wa mbinguni, nitoe ili Bwana aweze kutukuzwa, nitafanya kazi ya Mungu. Na ndio tunaona katika Matendo ya Mitume wanasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Tutalala sisi wote, na siku moja tutasimama katika foleni kupokea tuzo zetu. Ni maombi yangu kila siku kwamba Bwana akuguse, akusaidie, tuonane mbinguni. Maana sio wote tutakaofika. Sio wote, inasikitisha, lakini sio wote. Ila nakuombea tufike. Ila tukifika, tufike kwa faida. Wapendwa, tufike kwa faida. Tufike kwa faida. SHAUKU yetu iko wapi? Uchangamfu wetu kwa ajili ya mambo ya Mungu uko wapi? Sasa nimalizie kukuelezea funguo tatu za kuweza kutia moyo au kuhamasisha SHAUKU ndani ya moyo wako, ili SHAUKU yako ipande. Mambo matatu. Kwanza, neno la Mungu. Ukijua neno la Mungu, yale unayoyafanya hayawi nadharia wala hayawi mambo yasiyo na faida, lakini unaona kabisa kwamba haya ndiyo Mungu alivyonielekeza nifanye. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa tunafundisha sana neno la Mungu, tunakusaidia usome neno la Mungu. Unaposhiba neno la Mungu, unapofanya, unafanya kwa faida, kwa sababu unayajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno linachochea SHAUKU. Jambo la pili ni maombi yetu, muda wetu na Mungu. Tunapokuwa na muda na Mungu, inachochea sana SHAUKU yetu. Wapendwa, mimi ni kiongozi wenu hapa kanisani wa kiroho, na kama ningelikuwa nafundisha kitu ambacho mimi sina, sasa nasema hivi tu kwa sababu ni mchungaji na nina nafasi hii nikutie moyo. Mimi zamani nikikua, sasa labda nina miaka, nikikumbuka nina miaka 5 kwenye wokovu, toka nikiwa nimeokoka okoka tu, lakini sasa nakumbuka mambo fulani makubwa nikiwa nimeshafikisha miaka 5 kwenye wokovu. Nilikuwa na tabia ambayo sijui nilifundishwa na nani, lakini nilikuwa nafanya kazi zangu za shule, nikishaondoka kwamba nakwenda kulala, nakwenda naweza nikafika mpaka chumbani, lakini sijisikii kulala. Natoka nakwenda mahali popote pa peke yangu. Nilikuwa napenda au nitapanda kwenye orofa mpaka kwenye rooftop, kwa sababu hakuna mtu anayeniona wala anisikia baada ya saa 6 usiku. Au nitakwenda kanisani, wakati mwingine hakuna mtu hata mmoja. Sasa nilikuwa natamani mno.
Sikuwa natamani kwamba niwe mtu wa miujiza, sikuwa natamani sijui vitu. Nilikuwa natamani niwe na muda wa kukaa na Mungu nizungumze naye. Na nilikuwa nazungumza vitu vya kawaida. Sikuwa nazungumza mambo sijui ya kazi, sijui nikimaliza, sijui Nilikuwa nakaa kwa sababu nilikuwa nasoma sana neno. Namwambia Mungu jinsi ninavyompenda, jinsi ninavyomwonea SHAUKU, jinsi ninavyomshangaa. Yaani nikianza kutizama hivi nyota, saizi zake, mng'ao wake, nashangaa. Nimesoma, nimetafiti kwenye vitabu, najua hizo constellations zinavyotembea huko juu ya anga, nashangaa. Nasema sasa mimi katika udogo wangu, yani kama dunia ni kama vumbi kwenye Milky Way galaxy. Sasa sijali hayo maneno ninayosema, maana mambo yameshakolea hapa mbele tayari. Lakini kama dunia ni vumbi, mimi ni nini? Kama dunia ni vumbi, mimi ni kitu gani? Yaani sijui utaita nini, huwezi kuita hata vumbi. Ni kitu kidogo mno, lakini Mungu umenipenda, umeniheshimu, umeniokoa, unazungumza na mimi kweli. Kwa unakaa nazungumza, nalia, nacheka, nafurahi mpaka nione hamu ile kiu imetoka cha. Wakati mwingine saa 9, wakati mwingine hata saa 10 asubuhi naondoka, narudi chumbani, nalala saa moja, naoga na kwenda zangu darasani, najisikia vizuri. Na wala sitamwambia mtu kwa sababu it's my own business. Ilikuwa ni mambo yangu na Mungu wangu, namuonea SHAUKU. Na nadhani hata mpaka leo mimi sioni shida, na bahati nzuri Mungu amenipa mke ambaye haoni shida. Mimi sioni shida kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Wakati fulani nilitaka kuwafundisha, tuko pale mjini pale. Sasa nitoe siri. Nikataka kuwafundisha namna ya baraka ya Mungu. Kwa hiyo nikawa nimeamua niuze gari yangu. Sikumwambia mke wangu bado. Nikaamua niuze nini? Hiyo gari nilionayo, kwamba niuze tu, tutatumia kwa kazi ya Mungu, tutafanya nini, alafu niwe na kwenda usafiri wa kawaida nini, alafu nianze na nyinyi mpaka nipate gari nyingine, na nyinyi mtakuwa tayari mmeshapata magari hapo ndani. Sasa mkawa mnapata magari mfululizo mno, kiasi ambacho nikawa overtaken na events. Nafikiri mimi ni wazo tu lilikuwa, wakati mwingine tuna mawazo ambayo sio ukasema ya kipumbavu, eh? Mimi ni mchungaji, siwezi kuwa na mawazo ya kipumbavu. Tuna mawazo mengine yanakuwa kibinadamu mno. Kwa hiyo tukafika mahali nikaona halina nguvu fulani, lakini sioni tabu. Tumekuwa si katika kukua kwetu kwa ni shida kuswaga ng'ombe la maziwa kabisa, tunapeleka kanisani, hatupandishi kwenye gari, tulikuwa tukakata bado tupeleke Ilala mjini kule katikati ya mji. Watu wote wanatoka kuangalia kwa sababu tulikuwa na mijigombe mikubwa, kwa mnaliswaga linakwenda namna hii. Sasa ukija kuangalia unajiuliza, ng'ombe wa Mama Seng'enge kwa nini hawaumwi? Unafikiri kwamba hawaumwi kwa sababu basi tu. Nenda kaangalie listi yake ya watoto wa majirani Waislamu kwa Wakristo anaowapa maziwa bure kwa sababu wana watoto wachanga. Haleluya. Sisi tumeamka saa 10 asubuhi leo. Kwa sababu mke wangu akiamka Jumapili lazima apike chai, na usije ukasema wazee wangu wa kanisa, kwa sababu walishaninyang'anya mpaka wameshindwa, kwa sababu ni passion yake. Lazima apike chai kwa ajili ya wachungaji, praise team na wazee wa kanisa kila Jumapili. Sasa unafikiri ametumwa na mtu huyu? Ana SHAUKU fulani kwenye moyo, kuna kitu kinalia, kinataka afanye. Hata ukimzuilia hicho, kuna kingine atakachofanya. Yaani huwezi kumzuia kila kitu. Sasa wanangu, unakaa wiki wiki, huna hata kinachokusukuma kwamba nimfanyie nini Mungu. Huoni kuna shida? Kwa sababu hicho utafundishwa na mchungaji, hicho ni cha kwako mwenyewe. Na kwenda kumalizia, SHAUKU kwa Mungu inatuleta karibu na Mungu. Na hapa tulipokuwa tunazungumza habari za Daudi, tunazungumza habari za ukarimu, kutoa. Mkono uliokunjuka ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Mimi naelewa tulipokuwa tunakuja hapa, watu wengi walifanya mambo makubwa. Wawili nawakumbuka. Mmoja alipigana akasema ana mambo yake ya muhimu, tena ni binti, akasema hizi pesa kama mnahitaji kwa ajili ya kanisa. Binti yangu nakwambia, Mungu huwa hasahau. Atakaa kimya hivi, lakini huwa hasahau.
Kwa sababu ile moment unapopata kwenye moyo wako kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, kwamba hapana, Mungu hawezi kuaibika, tafanya hivi, nitasimama, tayari imesha rekodi mbinguni. Wa pili niwatajie, kwa sababu sio vibaya, sioni shida, na uhakika nikimtaja hawezi kujisikia vibaya, maana na yeye amewekwa kuumbuka kama mimi. Ni Mchungaji Lamosha na familia yake. Mchungaji Lamosha na familia yake waliniletea milioni 6.5. Wakasema hivi, mchungaji, hizi hela zetu tulikuwa tuna save tununue gari, lakini Mungu amezungumza na sisi tutoe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jambo lilotukuta. Kama Bwana ikimpendeza, tungelitamani wala tusiziazime kwa kanisa, zichukuliwe na kanisa tu moja kwa moja, Bwana atutafutie njia nyingine. Wiki iliyopita Jumanne niliingia kuombea gari yao mpya Harrier safi, miezi 6 baada ya kutoa. Na hilo gari limekaa kwenye meli kwenye bahari miezi 3. Manake miezi 3 baada ya kutoa, Bwana akajibu. Na yeye aliniambia hivi, akaniambia, unajua baada ya pale Mungu mnaona watu wanakwenda tu sijui Msumbiji, mara sijui Botswana, nafikiri bure. Sio bure wapendwa, SHAUKU, SHAUKU, SHAUKU. Sasa nisikilize. Mungu ameweka baraka fulani hapa. Seriously so. Mimi sitakuwa mchungaji wako mpaka nizeeke. Labda kama Mungu ndio mapenzi yake. Labda Mungu anataka nifanye kazi nyingine kwa wakati huu, kwa miaka hii Mungu alioniruhusu. Kuna baraka Mungu kaiweka hapa, hakuiweka mahali pengine. Kila mahali kuna baraka zake. Kuna baraka kaiweka hapa kwa ajili ya vijana. Kila nikikaa mimi naona vijana wanadandia ndege nyingine. Viki, nimekuona mama, hebu punga mkono hivi. Ubarikiwe sana. Umeingia lini mjini? Jana. Ulitoka lini Mwanza? Ulitoka asubuhi, ukaingia hapa saa ngapi? Saa 6 usiku. Oh, Mungu akubariki sana kuwa na moyo huo. Unajua nini? Safari zako zitasizi kuwa za mabasi sasa mama. Utaanza kuruka kutoka Mwanza kuja huku, na mwanzoni utaona mchungaji yule sijui nabii, baadaye utasahau kabisa. Yaani ndege itakuwa kama vile kawaida tu. Si unaelewa? Kwa sababu wapo ndugu zako humu ndani ambao kwenda kwa ndege sio tatizo. Yaani ni decision tu ya kwamba na haraka ngoja nichukue ndege. Kwa hiyo Mungu anawainua. Ameshawainua kwenda mahali fulani, bado anawainua kuwapeleka mahali pengine. Lakini siri ya utakakofika inategemea SHAUKU yako kwa Mungu. Unanielewa? Siri ya utakakofika inategemea ile kutaka kwako kuwa pamoja na Mungu, kwa sababu ndiye anayebariki na ndiye atakayekuinua. Mungu yeye ni mwaminifu. Ulituma neno lake ili sisi tupone, tusimame pale tulipo. Nitaomba mara mbili. Kwanza nitakuombea hapo kwenye kiti ulipo kwa ajili ya neno Mungu alilotuma kwetu.